Bwana, inaonesha picha ya jana usiku ya Zuchu imeweza kuleta kizaazaa kikubwa sana. Lakini naweza nikasema watu wameweza kufunguka ukweli, akiwamo Romy Jons, Esma Platnumz, Mama Dangote, hata Uncle Shamte. Lakini Juma Lokole pia ameweza kuzungumza jambo moja kubwa na kubwa kuliko ambavyo watu walikuwa wakidhani. Lakini hii sasa naweza nikasema ni taarifa kwa maana ya kwamba Zuchu tayari anakwenda kuwa mke wa Diamond Platnumz kwa ndoa. Hebu nikupe kidogo tu alivyozungumza Juma Lokole and then tutaendelea na mambo mengine. Anakuambia hivi, kuna sehemu ukigusa basi unazama mazima. Jamani, anakuambia kuna sehemu ukigusa basi unazama mazima. Nashangazwa sana, lakini pia vile vile nasikitishwa sana kwamba Kigoma imenaswa na Zanzibar. Safari hii mambo hadharani. Nimependa kwa kweli. Hongera sana Nasibu kwa kutimiza hatua ya kwanza. Kajisemea Santos bora tumepata mahali pa kuweza kufutari. Lakini anakwambia awamu hii Kigoma imemezwa na Zanzibar. Jamani, watu wanakwambia Zuhura ana shughuli kweli kweli. Sijajua ana shughuli gani, lakini watu wazima naamini wamenielewa. Diamond Platnumz licha ya ujanja ujanja wake wote, hatimaye raundi hii amekamatwa. Na wanapodai kwamba ametimiza moja ya hatua muhimu kuelekea katika ndoa yao, anatueleza kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kutua Zanzibar, na hii ilikuwa ni tarehe 14 kama wote ambavyo tulikuwa tukitambua, lakini kubwa ni kwamba Zuchu tarehe 14 alikuwa na baba yake. Sasa hapo niliweza kukueleza awali kwamba Zuchu aliweza kumtambulisha Diamond kwa baba yake, na Diamond akaweza kuwa ameweza kumuona baba mkwe wake kwa mara ya kwanza, lakini inaelezwa kwamba Zuchu tayari amekwisha lipiwa mahari. Jamani, haya mambo ni mazuri kweli kweli, na mimi napenda haswa nguli wa muziki wa Bongo Flava aweze kutimiza baadhi ya mambo kama haya, kwa sababu linakuwa ni jambo moja zuri sana. Lakini Uncle Shamte pia ameweza kuzungumza. Yeye amezungumza kama mzazi. Tunatambua wote kwamba Uncle Shamte ni mume wa Mama Dangote, na hivyo watoto wake wanapofanya jambo lolote lile kwa namna moja ama nyingine lazima aweze kuzungumza. Na Uncle Shamte anaandika, anasema kwamba Mungu awatangulie, mtoke mlipo mje huku tulipo inshallah. Jamani, mtoke huko mlipo mje huku tuliko, kwa maana kwamba watoke katika stage hii ya wao kwa wapenzi, hatimaye wafike mpaka kwa mume na mke, kama ambavyo tunatambua siku zote wanakwenda kukamilisha Diamond na Zuchu ndoa yao. Na hivyo jambo hili inaelezwa kwamba muda wowote wanakwambia hivyo, ukifumba macho tu umepitwa na jambo, au ukiwa huna bando umepitwa na jambo, kwa sababu mambo yenyewe yanafanyika usiku usiku. Ukitazama picha ya jana imeleta kizaazaa muda wa usiku. Romy Jons kaka yake na Diamond anakwambia hongereni sana na ikawe heri ndoa yenu. Mimi kiupande wangu nawaombea. Kaka siku zote lazima awe mfano wa kuigwa, na tunatambua Romy Jons yeye alikwisha oa miaka mingi sana, na hivyo Diamond akawa ametuahidi kwamba yeye ndiye anafata, lakini mpaka hivi leo naweza nikasema amekuwa akichechemea chechemea mguu kushoto mguu kulia, lakini naweza nikasema mambo yamekamilika. Wanakwambia hata kama unatembea basi hukimbii, hakikisha mwendo wako unakufikisha pale ambapo unataka kwenda, lakini pia vile vile hata kama unatambaa hakikisha huruzi focus, hakikisha unafika pale ambapo umekusudia kufika. Kwa hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kukamilisha moja ya mambo makubwa, lakini Esma Platnumz aliweza kuwapongeza pia na kuambia hongereni sana, hongereni sana wifi yangu, hongereni sana kwa hatua hii mliofikia. Haikuwa rahisi kuweza kumalizana na huyu kiumbe. Anakwambia Diamond ni mmoja wa watu wasumbufu sana, kwa hivyo watu wagumu kuelewa. Kwa hivyo wanashukuru kwa kile ambacho Zuchu amepambania, hata leo hii mumewe ameweza kukubali kuweza kumuoa. Kwa hivyo naweza nikasema what a good news, kama wanafamilia wameweza kuthibitisha. Bile Voba fundi manyumba mtaram, bila kumsahau huyu mwamba, yeye pia ameweka lake jambo na kumwambia hongera sana na hongera, nilikwambia kamilisha haya mambo, bila shaka utaenjoy maisha na Diamond. Nini maoni yako kwa upande wako baada ya kuweza kukutana na taarifa hii? Naamini kabisa hapa hapa tuliweza kukuletea wakati ule ule ambapo ilipostiwa, ilikuwa ni mida ya usiku, lakini bila shaka ulipoamka uliipata hii habari. Na wewe baada ya kuipata taarifa hii hata huko mitandaoni, vipi umelichukuliaje jambo hili? Acha maoni yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.